Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na darasa letu kuhusu maradhi ya kisukari. Leo tutazungumzia mambo ya mlo wa mboga au nini tunaita kwa kizungu vegetarian diet. Mtu aliniuliza, je, inaweza kunisaidia nikifanya chakula changu kiwe mambo ya mboga tu? Ingawa kubadili lishe ya mboga haitokufanya upone na ugonjwa wa kisukari, inaweza kutoa faida fulani. Ina faida yake. Kwa mfano, inaweza kukusaidia kupunguza mwili, vile manake huli mambo ya manyama, mambo ya mafuta, ushanifahamu? Kupunguza hatari yako ya kupata matatizo fulani yanayohusiana na kisukari na kufanya mwili wako kuitikia insulin kwa uzuri. Unifahamu? Hakuna mpango mmoja wa kula mboga. Kwa mfano, wengine wanatoa bidhaa ya maziwa, wengine hawali mayai, wengine hawali kitoweo kabisa, wanakuwa wanatoa chochote kitu cha wanyama. Mlo wa mboga unasaidia mambo fulani. Inaweza kusaidia uzito, manake ni nyepesi mambo ya mboga. Sijasema kama utie mambo ya manazi na unakaanga, yani unachemsha, unapikia kwa maji. Kwa hivyo mwili wako unakuwa hauchukui ile mambo ya mafuta, kwa hivyo unaweza kupunguza uzito. Also unaweza kusaidia namba zako za sukari zikawa zinakwenda kwa uzuri. Inasaidia udhibiti wa sukari ya damu, kula mboga, matunda, kunde, karanga, zote hizo ni vyakula vya mboga. Lakini lazima tujue mlo wa mboga pia unaweza ukawa mbaya kwa maradhi ya sukari. Ha, kwa nini? Kitu kimoja, ukila chakula cha mboga au maradhi au kama mchele, mchele mweupe, unga mweupe, pasta, zote zile zina wanga na ile wanga ndio ile carbohydrate. Kwa hivyo ile ni nyingi inakuwa. Ile pia lazima utizame kiasi gani unakula. Mlo wa mboga uzuri wake hauna cholesterol, lakini nazi haina cholesterol, lakini inayo kitu sisi kizungu inaitwa hydrogenated fat, ambayo ile pia sio nzuri. Utasema nakula nazi, nazi ni tunda. Ya, nazi ni tunda, lakini nazi pia lazima utizame vipi unakula. Sasa na avocado. Avocado ni fruti, lakini avocado tunaihesabu as ni mafuta, ni fat. Ushaona? Kwa hivyo japo wewe unakula mboga, lazima ujue kitu gani unakula, na protein lazima uipate kwa uzuri. Ukichukua wali ukachanganyisha na maharagwe, umetia pamoja, umepata complete protein yako nzima. Ni sasa kula wali na kitoweo. Lakini ukila wali peke yake hupati ile protein ambayo ndo unaitaka. Kwa hivyo mimi sisemi kama chakula cha mboga, kula mboga usile kitoweo itakusaidia sukari. La. Manake kuna watu ambao mabaniani, kuna watu wengine hata sio mabaniani, hawali vitoweo. Ushaona? Wewe nini unataka kufanya, shauri yako, lakini muhimu mwambie daktari wako, ili daktari wako ajue nini unakula na dawa zako kama zinasaidia au huwezi kula. Kufanya mambo chakula mboga, protein ngapi unataka uzidishiwe. Inshallah tumefahamiana. Kama dasturi, ndugu zangu, kwa hisani zenu, kama mna masuala niulizeni katika Facebook Mlo Mwema au katika YouTube Asha Faulkner, Asha, na Faulkner Faulkner, katika YouTube. Asanteni, tutaonana tena inshallah.